Kuna jamaa na swali pale.
Nani ana swali?
Mshana, hebu malizana naye kwanza yule pale jamaa.
Yuko wapi? Njoo. Njoo.
Nenda pale. Kwa audience.
Samani lakini.
Hauna shida. I was born ready.
Aya.
Unaweza ukakaa pale pale kwa audience.
Mimi naitwa Hayden Boy. Ni msanii. Ni mtu ambaye nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Hilo sio swali, shida yako hiyo.
Yani ni kitu ambacho nimeona nikiacha leo uondoke kwa sababu ni kama bahati tu, lakini naona kama nitajutia sana nikikuacha leo uondoke. Nilimfuata Fumbwa, ananielekeza mtafute Tale. Ricardo Momo mtafute Tale. Romy Jones mtafute Tale kwa muda mrefu sana. Sasa leo nimeona bahati, nimepata bahati kukutana na wewe.
Na mimi nikuulize swali hapo hapo. Ulipoelekezwa na watu mtafute mimi, ulinitafuta peke yake au ulipita hata kwa mganga kunipigia? Uongo jamani? Ongea ukweli, wanasema qul aqa wa in kana mura.
Ukweli kabisa. Alhamdulillah, nani akiamu Astaghfirullah. Nasema ukweli wa Mungu.
Mmegundua jamani,
Relax kwanza, relax kwanza.
Relax, yeah.
mmegundua nini?
Calm down, relax.
Mmegundua nini?
Yani so, yeah.
Anatetemeka. Njoo, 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 njoo hapa.
Biashara inapoanzaga hivyo.
Njoo.
Relax. Mwanzo wa biashara.
Mwanzo wa biashara unapoanza.
Kaa hapa. Ipo hivi. Mimi nimezoea kukaa. Au usitetemeke sasa.
Saa mkubwa sana.
Tulia.
Naweza nikaendelea kuongea.
Anatetemeka, ana vibrate.
Ni kawaida, nimekutafuta kwa muda sana Tale. Sawa, ni kawaida.
Nimezoea kukutana na watu kama hivi.
Yeah.
Kawaida sana. Aya, ongea shida yako bosi wangu.
Nilimtafuta pia hata Mkubwa Fella, nimeenda sana kule kwake Kilungule, pia ananielekeza kwako.
Mbona hujaja Morogoro kunifuata?
Nimejaribu kukutafuta.
Mimi naishi Morogoro vijijini.
Sijawahi kukupata na imekuwa ni ngumu sana kukupata. Nisizunguke sana kwa sababu mpo kwenye kipindi.
Tupo kwenye kipindi nayo humo ndani.
Tupo kwenye kipindi ya. Kama unavyosema WCB ni lebo ambao mnafanya biashara na mpo kibiashara. Mheshimiwa, mimi nakupromise. Yaani kama mtawekeza hela kwangu mimi ni biashara kubwa sana.
Biashara inapoanzaga
Wallahi wa billahi.
Nice.
hivyo.
Unaweza?
Wallahi wa billahi ninaweza sana.
Mimi niwaambieni, msanii wa pili bado si hatujamjua nani.
Na
Okay.
mimi ni biashara kubwa sana wallahi.
Msanii wa kwanza tunamjua nani?
Tayari.
Si ndio? Audience inasema ni wewe. Anatetemeka sana, atakosea.
Mimi nadhani wanangu mshakutana na nyimbo moja inasema labda mke wangu kipenzi, nina jambo nyeti nataka kukueleza. Mnaifahamu wimbo? Ulitrend TikTok. Ngoja. Pia kuna wimbo mwingine unasema nasikia umeachwa ndo ukome maana uliringa sana. Ukome naitwa. Nimeimba mimi. Na
Ebane.
kuna wimbo mwingine unasema ex wangu nakuchukia we mbwa natamani hata pia nimeimba mimi zile nyimbo.
Nice. Nice one, nice one, nice one. Nadhani maombi yako yamefika mwanangu, kuwa na amani au sio bana? Unaweza kukaa tu pale. Unaweza kukaa tu pale, maombi yako yatafikiriwa, si ndio eh?
Vijana oye!
Kwa kifupi sana, kama una chochote cha kucomment hapo.
Vijana oye! Vijana safi. Ani pale amekaa anasema rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ipo hivi. Anatamani kusikia anasema kwamba tutampa jezi aende na Wasafi. Si ndio jamani? Na nyinyi pia mnatamani kusikia hivyo pia. Biashara ina vitu vingi lakini inajumlisha na discipline kwenye hiyo biashara. Si ndio? Mimi nikimwambia tutamsaini leo maana yake namwambia uongo. Wanasema qul aqa wa in kana mura. Kwa nikianza kumwambia uongo nitakusaini wakati hata sijui kama muongo au ama kija hapa anaigiza. Mwamba amekaa hapa na sheki babu kubwa. Na ndio maana pia nikamuuliza, ulipoambiwa mtafute Babu Tale haujapita kwa mganga wewe? Hivyo ni vitu ambavyo tuna experience navyo kwamba mtu akitaka kutoka atakutuka, atakuomba, akimaliza akitoka atakutukana. Ndio maana nilimwambia unapiga magoti kwa ajili yangu au kwa sababu umekosa nafasi ya kukaa pale vizuri. Mimi nikwambie na nikuhakikishie, watu wanajua nyimbo zako hapa.
Na mimi uzuri ndio umeshanipata leo. Niko sehemu ya kwenda kukusaidia.
I like that. Everything we do, we do it big, huh?
Nataka hiki kipindi cha Big Sunday Live kiwe sehemu ya mlango wako wa muziki wako.
Big Sunday Live.
Nikishindwa kufanya mimi, nitamwelekeza producer wa hiki kipindi kwa sababu hii media ipo nyumbani. Mkurugenzi wa hii media yuko sehemu ya maelekezo yangu. Nitawaambia mpeni yule nyimbo moja na video moja akahangaike nayo.
Yeah, pambana nayo. Na promotion juu.
Promotion, hiki chombo cha Wasafi ni yetu sote. Mimi mwenyewe namiliki radio station DZM FM iko Morogoro. Utapigwa pale kijiji kizima ukija kupiga kuamsha dude pale ukae festival mwakani mwaya mwaya.
Aye.
Kwa hiyo Liliomi, naomba nimuone yule kama sio kesho, wiki ijayo kwenye kipindi chako chochote cha mchana kile.
All right.
Naomba nimuone.
Ataongea na producer hapa real quick tutamaliza hiyo, yes.
Producer upo
Yeah.
Yes, CB Sniper yupo.
eh?
Yeah, utalink na producer hapo.
Naomba nimuone kwenye kipindi. From hapo tutajua kama tunamshikaje mkono. Nimesema mwanzoni hapa, we born to lift up each other, si ndio eh?
Very true.
Ina bro, inna Allah maksabilina. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hii ya kesho mpaka of course Jumanne ni Mheshimiwa Rais ametangaza hakutokuwa na kazi kwa sababu itakuwa tunakwenda kwa ajili ya sensa kuhesabiwa. Lakini Jumatano au Alhamisi au Ijumaa utakuwa sehemu ya kwenda kuhojiwa na kipindi kikubwa nchini. Hii ni platform tayari umepewa.
Yeah, for sure.
Ulitegemea utaipata? Ah, basi ushaipata.
All right.
Umependeza.
Kizazi sana. Ulituambia pia umekuja na
At least leo utalala usingizi mzuri.